Jina langu Haji Bwana Haji, natokea chuo cha mamlaka mafunzo ya amali Mwanakwerekwe. Nipo pale nasomea useremala katika mwaka wake wa tatu. Katika fani yetu ya useremala tumejaribu kubuni product za kutumia mbao kwa kutumia ubunifu tofauti tofauti kutoka kwenye traditional method mpaka kuleta katika digital method. Kama unavyoona tunatumia, kuna vyombo vya kutumia nyumbani ambavyo vimebuniwa kwa kutumia mbao, kuna vibakuli, vikombe, sahani, zikiwepo makasha kama boksi zilizokuwa zinatumika zamani, kuna vibao pia tunadili na furniture zote ambazo kuwa zinatumia mbao. Kwa kusema ni wood furniture zozote zikiwepo za ofisini, za majumbani na popote ambapo kuwa kunatumika wood furniture tunadili nazo. Tayari kwa kuboresha ama kuangalia, tuko na vikombe, kikombe ambacho ni kwa ajili ya kutilia chai, hakina madhara yoyote, pia kinapunguza madhara au maradhi kwa kutumia kensa, kama vile vikombe vya plastiki hivi tumeboresha, havina madhara, ni mti ambao kuwa ni dawa ndani yake. Ukiachana na kikombe, tuko na glass. Hii ni glass ambayo imetengenezwa kwa mti ambao unaitwa mpingo. Ni mti ambao kuwa ni madhubuti na ni imara zaidi. Tunapatikana pale Mwanakwerekwe Vocational kwa ajili ya vifaa hivi, unaweza kucontact na kuja kuweka oda ya vifaa hivi. Ukiachana na hapo, tunapo vibakuli pamoja na sahani tayari. Hichi ni kibakuli ambacho kwa unaweza kutumia kwa kutilia chochote kitu cha majimaji ambacho kuwa hakitokuwa na madhara yoyote na kina detect na water wenyewe. Tayari kuna sahani, hizi ni sahani ambazo kuwa zinatumika kutilia chakula cha aina yoyote, hakina madhara na no chemical ndani yake. Tayari ukiachana na hapo, kuna vitu vingine tofauti tofauti ambavyo kuwa tunavipata pale kwa kukaribishwa. Karibu Mwanakwerekwe Vocational Training Center, kutana na fani yetu ya useremala kwa ajili ya kuboresha nyumbani. Asante. Na ushauri kwa vijana ama wito waje kujiunga na taasisi yetu ama taasisi ya Vocational Training Center kwa ajili ya kujipatia elimu ambayo kuwa itakuwezesha yeye mwenyewe kujiajiri bila kuajiriwa.